Nimekuta nyumba imechomeka mpaka yote ikaisha na imebomoka.
Sio gasi ilisababisha moto, kwa sababu gasi ililipuka moto ukiwa umewaka.
So tulikuta mama ameweza chomeka kiwango ya kutojulikana na watoto wake watatu.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni FARAGHA TV. FARAGHA TV, karakana ya upekuzi.
Hofu imetanda katika kijiji cha Kabocha, wadi ya NyathunaFire huko Kabete katika kaunti ya Kiambu baada ya familia ya watu wanne akiwemo mama na wanawe watatu kuaga dunia kufuatia moto ulioteketeza nyumba yao kunako usiku wa Ijumaa ya tarehe 29 mwezi Disemba mwaka 2023. Moto huo wa hasara ulisababisha mauko ya mama huyu kwa jina la Peris Njeri Njoroge aliyekuwa na umri wa miaka 40 pamoja na wanawe Susan Njeri aliyekuwa na umri wa miaka 22, Mark Njuguna aliyekuwa na umri wa miaka 16 pamoja na Edward Mbugua aliyekuwa na umri wa miaka 10.
Kwa wakati huu nahudumu kama MCA wa hii ward ya NyathunaFire. Tulipata hii janga ya moto ambayo ilianza saa 8 ya usiku tukiamkia siku ya leo, ambapo wakati tulikuja na tukazima moto tulikuta mama ameweza chomeka kiwango ya kutojulikana na watoto wake watatu, vijana wawili na msichana mmoja ambaye alikuwa katika college, hao wengine walikuwa katika secondary school na kijana mdogo alikuwa anaenda darasa ya 5.
Wanne hawa walikuwa wakiishi katika nyumba yao ya mabati yenye vyumba 7 na ambayo wanakijiji walieleza kuwa ilishika moto usiku wa kuamkia leo na kuteketeza, huku moto huu ukisababisha mauko ya wanne hawa, nacho kiini cha moto huo kikiwa kingali kitendawili na ambacho jawabu lake halijulikani.
Uchunguzi bado unaendelea kufanyika ndio tujue kiini hasa cha moto, kwa sababu hata gasi ililipuka baadaye. Kwa hivyo hatujaweza kusema ni kiini au chanzo cha moto, hatujaweza kubaini vivi ni nini, lakini maafisa wetu wa vitengo mbalimbali wanaendelea kufanya uchunguzi.
Wakizungumza pindi tu baada ya mkasa huo, wanakijiji na majirani walieleza kuwa japo wazima moto walifika katika sehemu ya mkasa, moto huo ulikuwa tayari umesambaa kwa kiwango kisichoweza kudhibitika na hivyo juhudi za pamoja za kupambana na moto huo hazikufua dafu.
Wazima moto walijitahidi na wakaja magari mawili, lakini walikuta already raia wamefanya kazi na nyumba ilikuwa imebomoka.
Huyo mama amechomeka pamoja na watoto wake, ni sagasi yangu. Nimekuta nyumba imechomeka mpaka yote ikaisha na imebomoka, na nikaangalia shughuli za polisi kwa sababu walikuwa wamefika kitambo, na nikaona wakichukua miili. Baadaye tukafuata hiyo miili mpaka kwa mochari. Sasa ile mambo nimeona hiyo miili imechomeka kabisa kabisa, hata huwezi tabua. Lakini kwa sababu ya size, pengine unajua bibi ni size ya bibi na vile watoto wamefuatana, hiyo tu ndio jua tu tunaweza kujua kutabua huu mwili ni wa nani na huyu ni wa nani.
Baada ya mkasa huo, familia na majirani sasa wametoa wito kwa polisi kuharakisha uchunguzi wao ili kubaini chanzo cha moto huo, huku miili ya walioaga dunia ikifikishwa na kuhifadhiwa katika makafani huko Thogoto.
Kama familia na kama mzee wa kijiji, tungeomba kwa heshima kubwa kama polisi wangeharakisha hii maneno, ndio tujue kiini hasa ya hii moto, kwa sababu hatuwezi kusema ati ni watu walifanya au nini, lakini tungewachia polisi kama watufanyie haraka tujue kiini ya hii, kwa sababu hii ni mkasa wa familia. Familia iko na shida kubwa sana sana. Sisi tunaona sio gasi ilisababisha moto, kwa sababu gasi ililipuka moto ukiwa umewaka. Kwa hivyo moto ndio ulianza mbele, gasi ikalipuka kwa ajili ya moto.
Akithibitisha mkasa huo kwa njia ya simu, kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Kabete Anthony Mbogo alieleza kwamba polisi wameanzisha uchunguzi wa kina ili kubaini chimbuko la moto huo. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, kaunti ya Kiambu.